Sallallahu alayhi wasallam. Na msikilizaji, karibu tena katika mara ya pili baada ya mapumziko kama haya, niweze kukwambia kwamba tuko naye Sharifa ambaye ndo tunasema kwamba tunapisha mic upande wake wa pili aweze kutuambia ni nini ameweza kutuandalia siku kama hii ya leo. Na Sharifa,
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tamrun, date. Tufahun, apple. Tinun, fig. Timsahun, alligator ama crocodile. Tilmidhun, male pupil. Thawbun, cloth. Thawrun, ox. Thaumun, garlic. Thamrun, fruit. Thalathatun, three. Thalajatun, fridge.
So Sharifa anatusomea tha ba ta na tha, right?
Yes.
So Sharifa, mimi nimepotea kidogo, sijui akili iko wapi. Umesema ya kwanza ni thaubun.
Tamrun,
Oh, umesema ya kwanza ni tamrun.
Tamrun,
Tamrun ni
date.
tende ama date.
oh, tende ama date. Ya pili umesema ni gani?
Tamrun.
Tufahun, apple.
Tufahun ni apple. Tufahun. So msikilizaji, tamrun ni tende, tufahun ni apple.
Kwa Kiswahili ni tufaha.
Tufaha. Naam. Unaona maneno ya Kiarabu na Kiswahili zinaoana kwa sababu pengine ya background information kuhusiana na hizi lugha, ambapo si mada ya leo, lakini wacha tu tusikilize tutakayopatana nayo kwa Kiswahili. Bahati yako utakuwa umepata kwa Kiarabu, tumia neno kama hilo. Tuendelee.
Tinun, fig.
Fig. Tinun ni fig. Nyingine?
Timsahun, alligator or crocodile.
Alligator. Crocodile. Crocodile anaishi wapi?
Kwa maji.
Crocodile anaishi kwa maji na pia anaishi kwenye land, si ndio? Lakini yeye most of the time jioni ndio huwa anatoka ama mchana pia, lakini yeye aliumbiwa maji. Nyingine ni gani?
Tilmidhun, male pupil.
Tilmidhun, male pupil. So pupil, ustadh, ni mwanafunzi wa level gani pengine?
Mwana pupil kulingana na hapo namna alivyosema, tilmidhun ni mwanafunzi wa chekechea au wa primary, tuseme primary.
Naam. Oh, oh.
Kama ni mwanafunzi wa secondary, college, university, institution, huyu sasa tutamuita twalibu.
Twalibu.
Yeah, twalibu.
Sawa. Tuendelee.
Tha, thawbun, cloth.
Thaubun, cloth. Thaubun ni cloth, ambapo sasa hapa tukisema thaubun ni cloth inakuwa ni general name, lakini kila nguo msikilizaji iko na majina yake, pengine kofia iko na jina lake, viatu viko na jina lake, lakini thaubun ni cloth. Naam, tuendelee.
Thawrun, ox.
Thaurun ni ox. Ox ni yule ng'ombe analima, si ndio? Yule ng'ombe dume.
Ng'ombe dume yule ambaye anatumia kulima.
Kulima. Thaurun. Thaurun ni ox. Nyingine?
Thaumun, garlic.
Thaumun ni garlic, ambapo kitunguu thumu ama kitunguu saumu kwa Kiswahili.
Kitunguu saumu.
Nakwambia msikilizaji, ikiwa unapata haya katika lugha ya Kiswahili, wewe bahati yako mzuri, zitumie katika lugha ya Kiarabu. Tuendelee.
Thamrun, fruit.
Thamrun fruit, ambapo thamarun.
Tama.
Oh, thamarun ni fruit, so which means ni general. So ni matunda yote, kwa sababu pale juu ametuambia kwamba kuna tufahun na ametuambia pia kuna tamrun, ambapo ni tende na tufahun ni tufaha ama apple. So tukifika hapo inaitwa matunda, matunda ya general.
Matunda. Sasa ni matunda general
Naam, tuendelee.
Thalathatun, three.
3. 3. So wewe msikilizaji, pengine namba tu hiyo ni namba ambapo huwa tutaangazia inshallah katika lessons zitakazofuata, tutawapangia pia, tutawafundisha hizo namba zote, kwa sababu yeye tu ametupatia mfano iko katika tha, ndio maana ameitaja.
ama tatu.
Naam.
Thalajatun, fridge.
Thallajatun ni fridge. Thallajatun ni fridge.
Umemaliza?
Umemaliza. Naam, hayo tu ndo baadhi ya majina ambayo wameweza kutuandalia kwa siku kama hii ya leo. Msikilizaji, ukumbuke kwamba sisi namba zetu ni zile zile itakapotimia mwendo wa saa 5 kasorobo insha Allah, utaweza kuweza kupiga simu kuweza maybe kuuliza swali litakaloweza kujibika ama litakaloweza kujibika, ama pia kama una neno lolote la kuambia hawa watoto ambao ndio tunawaangalia, wakiwa ndio watu ambao insha Allah biidhnillahi taala wanaanguka katika ile kategori ambayo wanasema shababi wa leo ndio wazee wa kesho, kwa sababu leo wazee wanaondoka, na mimi pia katika umri wangu pengine nitaweza kuondoka muda si mrefu, ama kama sitaondoka muda si mrefu, yani namaanisha kwamba kuondoka kiumri, kwa sababu we have different levels, ama tuko na stage tofauti tofauti za kimaisha. So ikiwa pengine leo mimi niko katika umri wangu ya miaka 20 mwisho mwisho hapo pengine, ama niko yani niko teenage pengine, unajua kwamba sisi ndio watu ambao tunaangaliwa, lakini zaidi zaidi ni hawa ambao wako chini kabisa ndio wanafanyiwa preparation. Sisi kila siku kuambia msikilizaji kwamba uweza kumpeleka mtoto wako katika madrasa aweze kuzungumza kama Abdurrahman na Sharifa hapa, kwa sababu unajua huwezi ukajua leo mtoto wako ataweza kuangukia mkono mgani, ama pengine atashukiwa ama atakuwa inaitwa kupambazuka, atapambazukiwa na jua ya aina gani. Wewe unakataa kumpeleka mtoto wako madrasa pengine akasome, ama unakataa kumpeleka katika shule ya lugha aweze akasome, alafu pengine baadaye utakuja kujuta. Mtoto kama huyu anafika miaka kama pengine 40 ndo anakumbuka, kumbe umri unaenda na sijui kusoma Quran. So wewe kufanya bidii waweze kusoma kama hawa, kwa sababu tunakwambia siku zote wewe maisha yanapozidi kwenda juu ndio ujue kwamba umri wako unaweza kukatika, na wanasema hakuna kitu kikubwa zaidi katika ulimwengu kama time. So lugha ya Kiarabu imeletwa first hand, ni hapa nilikuambia, na mimi kila siku husema kwamba lugha ya Kiarabu ndio, yani Iqra FM inakuwa ndio foundation yako wewe kuweza kujifundisha lugha ya Kiarabu, kisha ukitoka kule nje ama kipindi kitakapoisha utaweza kujipeleka msikilizaji uweze kwenda kufanya more research. Pengine umemsikia Sharifa amesema thaubun, thaubun ni nguo, na kama nilivyosema kuna tofauti katika majina ya jumla na majina specific ya vitu, kwa sababu utaenda kuangalia pengine thaubun, utake kujua pengine shati, kuna shati mara mbili, shati ya kwanza ambayo ni t-shirt na kuna shati ambayo ni shirt. Utaki kujua majina yote mawili, pengine tuko na kamisun shati, na utapata pia shiaru ni shati, ama pia kamisu itatumika katika kanzu. Sasa utasema ni gani? Ndio maana tunasema ufanye research katika matunda, uweze pia kuangalia majina ya matunda tofauti tofauti, sana sana yale ambayo unaweza kutangamana nayo pale nyumbani. Ndio maana sisi most of the time huwa tunajaribu kukupatia as many vocabularies as possible, alafu pia tunajaribu kukujaribisha na pia katika language test uweze kujifundisha jinsi ya kuzungumza. So katika siku ya leo tumeweza kujifundisha majina kadhaa kutoka kwa alif mpaka tha, ambapo aliotufungulia mada kama hii ni Abdurrahman, alafu Sharifa akatumalizia. So kwa leo, siku kama hii ya leo, msikilizaji, weza kujiuliza umesoma nini kutoka katika hawa wanafunzi wetu wadogo au walimu wetu ambao ndio walimu wa kesho future. Ni maandalizi yao tu, kwa sababu wazazi wao wanajaribu kila wawezalo wa make sure that hawa watoto inshallah hawataleta aibu na pia hawatakuwa ni fedheha katika jamii, kwa sababu ikiwa leo hii mtoto ataweza kufanyiwa mazoezi, ataweza kupelekwa madrasa au akaweza, hakuna siku huyu mzazi pengine leo madrasa anapelekwa ni ya kulipa 2000 kwa mwezi, wewe utaona hiyo pesa ni mingi, lakini huoni kumpeleka mtoto wako kwenda kucheza dance club, yani kwenda kucheza kuna dance lessons unalipa, unaambiwa mwalimu anakuambia one lesson inaenda for one term, na ni only ukipiga hesabu ni mara kama 4 kwa mwezi, yani tuseme kila wiki.
Anakwambia 20,000. Yaani wewe huoni uzito kutoa ile 20,000, lakini leo ustadh wa madrasa ama ustadh anayejitolelea kufundisha lugha ya Kiarabu au kusomesha dini, wewe ukamdharau, ukaona kwamba mimi nikipeleka pale wale ni wezi, wanataka tu kutukon. Kisha huu mtoto amepelekwa madrasa, hawa wawili wamepelekwa madrasa na hizo 2,000 ambao unasema utaibiwa, huoni zile 20,000 ambayo utaenda kuulizwa hapo pale ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia thumma la tusalunna yaumaidhin anin naim. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza ama atatufanyia hisabu katika kila neema ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, ametuneemesha katika kila njia ya neema. So leo umeneemeshwa katika neema ya kupata pesa kidogo, alafu wewe badala ya kuweza kufanya jambo ambalo ni la msingi, sisemi kwamba napiga vita kupeleka mtoto wako kusoma secular, no, lakini ufanye bidii. Msikilizaji, naona kuna simu pengine tuchukue.
Naam, pokea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam.
Naam, ndugu, jina nani, kutoka wapi?
Yusuf Ali.
Naam, Yusuf
Kutoka Gede Malindi.
Kutoka Gede Malindi.
Ndio.
Naam, una neno gani leo kwa msikilizaji mwenzako Yusuf?
Labda neno shati lina maana gani au kamisi?
Kamisu ni shati.
Ni shati.
Kamisu ni shati. Ndio maana tunasema kwamba ukiweza kujifundisha unasoma, kwa sababu unaangalia kamisu, nimesema kamisu ukachanganyika ukasema kamisi. So ni kamisu ni kamisun au shi'arun.
Oh.
So kwa sababu tuko na t-shirt na tuko na shati, so ukisema t-shirt ni kamisun, alafu shirt ni shi'arun.
Oh.
Ama ikawa pia kanzu ni kamisun. Naam, naam.
Shukran.
Aya, karibu sana.
Wow.
Naam, sawa msikilizaji, ni hayo. So wewe kuweza kufanya bidii uweze kumpeleka mtoto wako, so unaweza kusoma polepole. So mimi kulingana nitaona wacha nirudie tu baadhi ya mambo ambayo hawa walitufundisha, pengine kuna mtu hajaweza kupata, niweze kuzirudia, alafu msikilizaji uweze kupata haya maneno kama haya vizuri zaidi. So Abdurrahman aliweza kutufundisha baadhi ya vitu, ambapo ya kwanza alituambia arnabun. Arnabun ni sungura. Arnabun ni sungura. Ya pili akatuambia azraqun, kala blue. Azraqun, kala blue. Akatuambia abyadhun, abyadhun white. Abyadhun ni white. Alafu akatuambia asfarun yellow, asfarun yellow. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Niweze kuzirudia alafu msikilizaji uweze kupata haya maneno kama haya.
Naam, arnabun ni rabbit, sungura. Kisha ya pili ni azraqun blue, azraqun blue. Kisha tuko na abyadhun white, abyadhun ni white. Kisha ametuambia asfarun ni yellow.
Ni white. Alafu akatuambia asfarun yellow, asfarun yellow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, pineapple ni ananasun, pineapple ni ananasun. Kisha tuko na asadun, asadun ni simba, asadun ni simba. Tuko na ahmarun ni red, ahmarun ni red. Kisha tuko na aswadun black, aswadun ni black. Akaingia katika kundi la pili ambapo lilikuwa ni ba, akatuambia tuko na bintun. Bintun ni mtoto wa kike au daughter. Bintun ni daughter. Kisha tuko na burtuqalun. Burtuqalun ni orange, yani orange, orange. Alafu tuko na do inaitwa babun. Babun ni mlango, babun ni mlango. Kisha tuko na batun ambaye ni bata, batun ni bata. Akasema baitun, baitun ni nyumba, baitun ni nyumba. Kisha katika kundi la pili akaingia ta, akatuambia tuko na tamrun, tende, tamrun tende. Kisha tuko na tufahun, Tufahun apple, tufahun apple. Kisha tuko na tinun, tinun ni fig, tinun ni fig. Ndo pale Mola Subhanahu wa Ta'ala ameisifia mti kama huu katika Quran, watin wazaitun.
Zaitun.
Ametaja majina mawili. Kisha tuko na timsahun. Timsahun ni crocodile, timsahun ni crocodile, timsahun ni crocodile. Kisha tuko na tilmidhun, tilmidhun male student, tilmidhun male pupil, sorry, tilmidhun ni male pupil. Alafu akaingia katika kundi la tatu ambapo ni tha, akasema thaubun nguo, thaubun ni nguo. Kisha akaangalia thaurun ni ox, thaurun ni ox. Alafu tuko na thaumun ambapo ni garlic, yani kitunguu saumu. Kisha tuko na thalathatun tatu, thalathatun tatu. Kisha tuko na tamarun tende, tamarun tende. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oye, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nasema
Naam, naam.
taweza mwalimu na maana gani?
Mwalimu, mwalimu tutamuita muallimun, mwalimu tutamuita muallimun. Na ikiwa ni pengine ako katika level ya juu, kuna anaweza akaitwa muallimun, mwalimu, ama mudarrisun ikiwa ni mwalimu pia mudarrisun. Ikiwa ni labda lecturer, mudarrisun lecturer. So unaweza kusema muallimu kama mwalimu au mudarrisun, mudarrisun ikawa pia ni jina la mwalimu.
No, maana ingine ya dikun ni nini?
Ya
Dikun.
dikun. Dikun ni jogoo.
Mwenye hajachinja ama mwenye amechinja?
Jogoo, jogoo, yani diku ni jogoo, pengine tuseme tu kuku ambaye aliyokuwa hai. Diku ni jogoo aliyokuwa hai. So kwa sababu ukiwa umechinjiwa huwezi ukajua kama huyu ni kike ama, lakini hapo itaanguka kwa aliyokuwa hai ndio tutamuita diku. Kama alichinjwa huyo hauwezi ukajua, pengine ukinunua huwezi ukamwambia mtu nipe ya jogoo kwa sababu hawezi akajua jogoo. Diku ni jogoo. Naam.
Na yaani nimesema as blue, hiyo ni blue, like no green tasemaje?
Akhbarun. Akhbarun ni green.
Green.
Akhbarun.
Naam.
Harufu nne hizo.
Akhdaru.
Akhbarun. Azrakun ndio hiyo amesema ndo blue.
Ni sawa. Sawa, karibu. Shukran.
Na shukrani.
Aya, karibu sana. Aya, sawa. Kisha tukaangalia lingine, tukaangalia tuko na thalajatun ni fridge, thalajatun ni fridge. Haya. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ramadhani Moffat wa Embakasi.
Naam.
Pia mimi nawapongeza mkoa na napongeza kwa sababu elimu hiyo mmeileta hapo, na pia watoto hao ambayo wanapojifunza wakiwa wadogo, pia unajua hao watakuwa walimu wa kesho, ambaye walimu supavu, walimu ambaye watakuwa wamebebea katika ile elimu.
Naam. Naam. Ni kweli kabisa. Naam.
Sisi tunapoanza hata tukiwa wakubwa, sisi huwa tumesoma tukiwa wakubwa, lakini sio, unajua sisi tulipelekwa tukasoma English na Kiswahili, hiyo ndio lugha ambayo sisi tunafahamu.
Naam. Kweli kabisa.
Na lakini sasa hii Arabic tunaifurahia sisi pia kuipata ili tupate kufundisha Qurani.
Kweli kabisa.
Mimi nimefurahi sana na ninapongeza hii shule iendelee. Mwenyezi Mungu inshallah alete afueni katika ili wapate kupata elimu.
Amin. Amin.
Na pia mimi Kenya, mimi naweza kusema kwamba kila siku huwa nazungumzia ni kusema kwamba wale ambao wanaoweza kufundisha, kusimamia watoto wasome, kusimamia watu wazima wale wasome, mtu yeyote yule ambaye anatoa sadaka ya ile inasemekana kwamba unaweza kusaidia mtu akapata elimu na ile elimu akaitangaza kupitia wewe ukamsaidia na yeye akasimama.
Naam. Naam. Kweli.
Lakini kitu tuko naye sisi watu wengi Tunakuanga na ile ugumu, tunasema nimtolee labda Ramadhani Moffat asome, kwani itanifaidi nini?
Kweli.
Sasa anakuwa na ile ugumu wa moyo wake, anaona ni hasara, anaona sasa afadhali basi angesaidia mahali fulani, na katika hiyo mahali fulani nao pia anakuwa sasa si atoi kwa moyo mmoja.
Kweli. Kweli.
Sasa ingekuwa vizuri kama wale wanatusikia anajitolea, kwa sababu hii mali ya dunia tutaacha hapa, lakini ukifika kwa Mwenyezi Mungu utaulizwa, nilikupatia utajiri na pesa mingi, ulifanyia nini? Ulifanyia ufakiri ama ulifanyia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuuliza vitu vyote ukiviacha nyuma. Naweza kuua na pesa mingi katika akaunti, lakini ukaacha watoto wako wakiwa hawana kuenda kotini, wakiwa hawana hizo pesa zako zote, wengine wataenda kufanyia ufisadi, wengine watafanyia mambo mingi, wataingia kwa mahoteli, watafanya machafu wakitumia zile pesa baba zao.
Kweli.
Kwa nini mtu akiwa hai asitumie zile pesa zake kunufaisha watoto kama hao, kunufaisha watu wengine, hata kama ni watu wazima, wasaidie wasome. Hiyo ndio ugumu tuko nayo. Shukrani sana ndugu yangu.
Shukran, karibu. Allah kuhifadhi akujalie kila la kheri inshallah. Naam, msikilizaji, hiyo ni maneno kutoka kwa ndugu yetu Maufat, anatupatia nasaha yake na inakuwa ni vizuri sana. 7 dakika kabla ya saa 5, msikilizaji, tukiona ndio wakati ambapo tunaanza kufanya winding up, tuweze kubadilisha kipindi, tuweze kuwapatia watu wa pili au kipindi cha pili nafasi, lakini kabla ya kuondoka bado tuko na time kidogo tuweze kumsikiliza na Mustafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nachukua fursa kama hii kufundisha mfano. Unapokea simu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Sikupati vizuri ndugu.
Ni Abdurashid kutoka maeneo ya Tebi.
Naam, Abdulrashid.
Mimi napongeza kipindi.
Naam.
Na kama ingelikuwa kuna wale watu wengine ambayo hawajasoma madrasa.
Naam.
Na walisilimu.
Naam.
Sasa kuna wale wengine ambaye labda hawana uwezo wa kwenda madrasa. Na kuna wale ndugu zetu ambayo wako na uwezo. Si vizuri ya kuchukua labda mali yako kutumia kwa njia nyingine. Ndio uchukue kama uko na pesa uweze kupeleka ndugu yetu mwingine madrasa ili aweze kujifunza mambo ya Mungu na iweze kumsaidia kwa maisha yake.
Kweli.
Manake akijifunza hivyo, hata wewe umepata nafasi pale, kwa sababu Mwenyezi Mungu atamshukuru ya kwamba uliweza kupeleka ndugu yako mwingine kujifunza mambo ya Mungu, na itakuwa zawadi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Manake Mwenyezi Mungu anapenda yule mtu ambaye anashughulika na mambo yake.
Ni kweli kabisa. Amin inshallah. Shukran.
Shukuru kipindi.
Aya, karibu zaidi.
Nilikuwa nimetaka kuongea kujua lugha ya Kiarabu kiukweli. Hata hapa hivi kuna masuala ya translation. Kupitia hii college utakuwa ni mwenye kusoma interpretation, translation. Ukisoma madrasa unaweza ukatafsiri vitabu vya Kiarabu kwa Kiswahili au kwa Kiingereza. Kiasi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ali, kaifa alhal?
Alhamdulillah, na bikhair wa kaifa anta?
Dr. Hassan Kinyomari, tuko na baadhi ya maprofesa hapa, tuna mkutano na kwa hakika wamefurahi sana sana sana.
Naam. Naam.
Mungu akubariki, uzidi kufanya wema na insha Allah Allah akuinue nawe pia profesa siku moja insha Allah.
Amin. Amin. Amin inshallah. Amin, shukran.
Na kwa nasaha yetu ni Waislamu wasome lugha ya Kiarabu sana.
Naam.
Na pia waongeze lugha zingine, kwa sababu lugha zinasaidia watu sana kujiendeleza katika maisha yao.
Naam.
Jazakallah khair.
Amin inshallah, iyyakum inshallah. So tunaona dakika zimebaki 4, msikilizaji, ziweze kutimia saa 5 mwisho wa kipindi. Pengine tu ustadhi niweze afwan, najua ulikuwa unataka kumwambia msikilizaji kitu lakini umefanikisha. Pengine.
Nilikuwa nimetaka kusema watu waje wasome lugha na watoto kama hawa na watoto wengine ambao wanatusikiliza wawe na bidii ya kutaka kujua lugha, si Kiarabu peke yake.
Naam. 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 Lugha.
Namna dokta alivyotupigia simu akatueleza watu wasome lugha, na miongoni mwa hizi lugha ni hii lugha ya Kiarabu.
Kweli. Kiarabu.
Nitaomba tu niweze najua kuna wasikilizaji ambao wanasikiza Radio FM, niweze kuwasalamia Mama Sharifa anatusikiliza.
Naam. Mhm.
Mungu awajalie na babake na mumewe Musa.
Mhm.
Kuna Mama Sheima akiwa Utawala, najua anatusikiliza.
Mhm. Mhm.
Baba Sheima, Mr.
Mhm.
Hassan akiwa Utawala vile vile anatusikiliza, na wengine wote katika nchi yetu tukufu tunawaomba inshallah wajitahidi wasome madrasa na wasome lugha katika college yetu ya Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata online classes vile vile wasisahau, tuko na nafasi kama hizo za kuweza kuwafundisha.
Naam.
Naam.
Naam, 3 dakika kabla ya saa 5 kamili au 2 imekatika. So tuweze tu kusema kwamba msikilizaji, fanye bidii na insha Allah biidhnillahi taala, tukimwomba Mungu subhanahu wa taala azidi kutupatia hikma na kutuinulia na kutulindia, kutuhifadhia watoto wetu pamoja na pia sisi tuweze kuisoma lugha ya Kiarabu, na muhimu zaidi kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utafanya jambo lolote kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa atakuwekea taufik ndani yake. Weza kuspend kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukijua kwamba leo ni wewe na kesho itakuwa ni wewe na Mungu wako. Nikisema kwamba shukran sana msikilizaji kwa wakati wako. Kipindi kinafika mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.